Kabisa ni waongo. Hebu soma hiyo.
Inasema hivi 16:12 kitabu ni cha Marko.
Twende.
Baada ya hayo,
Sasa sikiliza andiko linasema baada ya nini?
baada ya hayo,
Kumbe Yesu alibadilisha sura baada ya nini?
baada ya kufufuka, baada ya hayo ndiyo
Kidogo hapo hajasema hivyo Paulo. Si ni baada ya hayo. Sasa yeye angetuambia baada ya hayo, hayo gani? Soma 16 mstari wa 5.
mstari wa 5, wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu.
Ndio. Maliza. Ndio.
Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa.
Ndio. Ndio.
Amefufuka, amefufuka.
Amefanyaje? Kumbe ni baada ya Yesu kufanyaje?
Kufufuka,
Akabadilika, akafufuka na sura.
sura nyingine,
Alikuwa amekufa akafanyaje?
akafufuka.
Sasa yeye ameshindwa kusoma 5, anasoma 12 huyu na karatasi yake. Alafu akawa ametoa andiko, alikuwa anatoa andiko ili agonganishe rangi nyekundu ya zambarau. Sasa akasahau, akapiga mishi. Ninyi mkafikiri ati hiyo andiko alikuwa anatoa. Mimi nilikuwa nacheka tu, nikajua andiko lenyewe amesahau na ameandika kwa karatasi na amesahau. Nilikuwa nishaliweka. Msomaji, sasa vazi la Yesu alilolivaa lilikuwa na marangi, sio rangi moja, maana ilikuwa vazi la kikuhani.
Mwalimu,
Hebu nipe 28:5 Kutoka nikuonyeshe.
28:5
Ilikuwa zambarau ndani, ilikuwa nyekundu ndani. Soma.
inasema hivi, 28:5 kitabu ni cha Kutoka.
Safi.
Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi
Ndio. Ina nguo ya rangi ya samawi
na ya rangi ya zambarau, ya zambarau,
na ya rangi ya nini? Kumbe ilikuwa nguo moja ina rangi mingi.
rangi nyingi
Aliyeona zambarau ilikuwa, aliyeona nyekundu ilikuwa.
ilikuwemo, ilikuwemo.
Kwa hivyo ni yule Yesu mmoja aliyefanyaje?
Aliyevaa nguo ya marangi rangi.
Abarikiwe kwanza huyu, kwa sababu anajua kuna Yesu aliyekufa aliyevaa vazi. Ubarikiwe. Hiyo ubarikiwe kabisa, maana sijui watu wanabisha nini. Maana unajua kuna Yesu alikufa, lakini rangi inakusumbua. Kuna Yesu alikufa masaa masaa inakusumbua. Alafu anasema ate huyu Yesu huyu anahitajika afe, analia Mungu wangu, Mungu wangu. Yeye anasema angalia, Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu. Wewe unafikiri eti kwa sababu Yesu anaitwa Mungu ataita Mungu mwenzangu? Nipe Waibrania 1 mstari wa 8 na 9.
Inasema
Yesu anaitwa Mungu because is the son of God. Anatumia jina la baba yake. Kwa hivyo hawezi kuita baba yake Mungu mwenzangu, atamuhitaji. Soma andiko.
lakini kwa habari za mwana asema,
Sasa sikilizeni, hii mimi najua hamjui. Hii najua hamjui. Sikiliza andiko.
lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari za mwana Mungu anasema
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
kiti chako cha enzi Mungu. Maliza. Twende.
Umependa haki, umechukia maasi.
Maliza.
Kwa hiyo
Nani? Mungu anafanyaje?
Mungu wako amekutia mafuta.
Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu,
Kwa hivyo aliyekufa msalabani ni nani?
Son of God.
Hawa hapa. Alama. Unafikiri ni Mungu ambaye ni baba alikufa msalabani? Ni mwanae alikufa. Jesus is the son of God. Yeye sio Mungu Baba. Hiyo muelewe hivyo kuanzia leo. Kama hamuelewi, muelewe hivyo. Waislamu, mada ya leo hamuna andiko Yesu hakufa, na kama munalo mtoe. Nilikuwa nimewapea nafasi dakika 10 zimeisha, hamjatoa. Wape dakika zingine 10 watoe. Badilisha mwalimu, weka mwingine atoe andiko Yesu hakufa. Ni silimu saa hii.
Mada ya leo, je, Yesu alikufa msalabani na akafufuka?
Haya, asante. Waislamu, raha sio raha. Takbir. Wanataka andiko Yesu kafa msalabani. Dawa yao ndogo tu. Profesa Mazinge. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Profesa Mazinge anakwenda kuconclude dakika 10. Waislamu kama kawaida, tukifurahishwa tunafurahi, hakuna kununa hapa. Takbira inapigwa, Allahu akbar, tunafurahi. Karibu Profesa Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msemaji aliyetoa mada kaja tu hapa kabwata akasema Yesu kauawa. Hajatuambia Yesu alifumaniwa, hajatuambia Yesu alizini, hajatuambia Yesu aliiba cha mtu, au hajatuambia nini. Sasa unamuaje mtu anakosa? Ya jamani, hivi anauawaje mtu alafu historia yake inaweka kwenye vitabu, alafu tusiambiwe kosa alilolifanya mpaka afe? Allah hawezi kunena, hawezi kusema maneno ya upuuzi. 3:16 Yohana
Naam. Yohana 3:16 inasema,
3:16. Wewe usiuende kwenye Qur'ani, sijui Abdul Kathiri, sijui nini. Wewe gari yako Benzi unaenda kuomba spare kwenye trekta, soma hiyo.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Safi. Bali Sasa huyu Mungu aliyemtoa Yesu, wapi Mungu kasema mwanae kafa? Sio unakuja Abdul Kathiri, Abdul Kathiri ndio Mungu hapa. Huyu jamaa vipi? Unacheka? Abdul Kathiri wakati anakufa Yesu alikuwepo. Huyu jamaa vipi huyu? Huyu vipi huyu? Mungu anasema amemleta mwanae ulimwenguni ili kila mtu amwaminie. Jamani, mtoto anapokufa msiba huo anatangaza nani? Si baba? Wapi Mungu kwenye Biblia katangaza Yesu kafa? Usitupotezee muda hapa. Unakuja kumtaja Mathayo. Mathayo na Yesu. Yesu Mathayo alikuwa mjomba wake Yesu. Huyu vipi huyu? 32:39 Kumbukumbu la Taurati
Naam, 32 39 Kumbukumbu la Torati inasema, fahamu sasa
inasemaje? Biblia hiyo, fahamu sasa nini?
ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Mimi na mimi ndiye. Biblia hiyo,
Naua mimi
Mungu anasema kwenye Biblia, naua mimi,
na huisha mimi,
nahuisha mimi,
nimejeruhi tena naponya.
Nafanyaje? Wapi Mungu kwenye Biblia kamuua Yesu? Ukija hapa utuambie Mungu ndio anasema ameua yeye. Wapi Mungu kamuua Yesu? Unaniangalia. 3:13 Galatia.
Naam, Galatia.
3:13 Galatia.
Galatia
Galatia 3:13.
inasema,
Wewe hiyo kamera, wewe hiyo kamera ilete huku, ilete huku.
usikwepeshe.
Usikwepeshe huku, ilete huku. Soma hiyo.
3:13 Galatia inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, na kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa, amelaaniwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Inasemaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wakristo wanasema Yesu alilaaniwa, mkono juu. Sasa wewe Ndacha unatutangazia nini sasa? Hata mkono utaki kunyoosha.
Unafiki
Mnafiki mkubwa wewe. Ndio maana tunakataa Yesu hawezi kulaaniwa, hawezi kuwekwa msalabani. Hawezi. Anayetakiwa kuuawa ni yule mwanaume kwa mwanaume wamefanya tendo la uchafu. Mungu anasema waueni au muwasulubishe. Sasa Yesu alifanya tendo gani la nani mtu wapi alifanya?
wa
Huyu vipi? Fala nini wewe? Waislamu takbiri. Akasema mnamkataa mwanachuoni. Hivi nataka nikuulize, kama Mungu kasema Isa Mwanachuoni akisema kafa, huyo mwanachuoni feki. Mnasemaje? Ingia, toa kitabu kingine unachokitegemea. Bado ngapi? Bado 5 exactly. Alafu mada hii mada mtihani. Haki ya Mungu, hii mada mtihani. Kwa nini Yesu afe? Kwa nini? Atakuja Mkristo atakwambia alikufa kwa madhambi yetu. Yaani uzini wewe afe Yesu. Wakati wewe unapata raha Yesu alikuwepo. Yaani wewe unatitia raha unapata wewe, alafu
Yaani unamfanya Yesu gari la takataka.
mnamfanya Yesu gari la takataka. Yesu ni mtume, hawezi kuwa gari la takataka. Hakuna mpango wa kufa mtu, mtu mwingine akombolewe. Impossible. Natoa mfano. Mimi nakwenda kwa daktari, naumwa malaria. Daktari ndio atanipima, atanipa dawa, atanambia 2 mara 3 au 2 mara 4. Hawezi kuniambia Mwazinge, mwite mkeo tumpige sindano upone. Haiwezekani, impossible. Hivi kwa nataka jue, mnanielewa mnielewi? Dakika 10 tu, sasa utaachaje kunielewa mimi? Huyu unasemaje? Akatoa eti vazi kule kwenye Yeremia, sijui alivaa vazi jekundu, sijui wakati wa Nabii Musa Yesu alikuwepo. Iko ni kuchanganyikiwa. Waislamu takbiri. Nataka nimalize. Mathayo 6:9. Mathayo 6:9.
Mathayo 6:9.
9. Namalizia hapa, naenda kukaa. Profesa huwa amalizi muda.
Naam, 6:9 kitabu cha Mathayo
Nitakuachieni dakika zenu. Tutapambana kwenye maswali hapa. Soma hiyo.
6:9 Mathayo anasema, basi nanyi salini hivi:
Inasemaje? Yesu anasema, nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na safi safi ewe
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni.
basi. Yesu anasema, anamwambia salini mseme, Baba utusamee deni zetu, manake utusamee madhambi yetu. Swali, kama Yesu alikufa na dhambi za Wakristo kwa mujibu wa Ndacha, kanisani mnaenda kutafuta nini na dhambi hamna? Salamu alaikum.
Haya, kama Yesu alikufa kwa dhambi zenu, kanisani mnaenda kufanyaje? Alafu wewe babu wewe. Tukutetea teteo hilo. Wangapi wanamuelewa babu? Huyo ndo DD Profesa Mazinge. Hakuna barani Afrika, hakuna. Yaani huyo babu huyu muombeeni dua sana. Wangapi wanamwombea dua babu? Mashaallah, kwa ajili ya Mungu, si ndio eh? Anafanya kazi kubwa sana. Si vijana wake tuko nyuma yake tunamsupport. Halali mtu nyumbani hapa. Takbir. Babu, umeulizwa swali hapa, lakini hilo katika mada zako na michomoko yako kama unavyopiga babu. Hapo sikulaumu. Lakini kuna muda wa maswali, dakika 3 kujibu dakika 5. Profesa, nikusumbue babu tena, rudi huko juu. Uliza swali dakika 3 alafu litajibiwa kwa dakika 5. Au unasemaje Waislamu? Babu aje asije? Babu njoo. Ambie ndo. Nenda kwenye meza bwana. Afu acha ukorofi. Profesa Mazinge. Babu, karibu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, Allah anasema katika Qur'an, anasema huwa arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, kwamba yeye ndio amemleta mtume kwenye dini ya uongofu. Angalia, angalia. Alafu anasema ikifika dakika moja niambie, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayatin liul albab, kwamba mbingu, kuenenda kwa mbingu mchana na usiku inaonyesha huyu mtu kwamba huyu mtu ana akili. Nafafanua, ikiwa Wakristo wanasema Yesu ni Mungu, wao ndio wangesema Mungu hafi msalabani. Sisi tunasema Yesu ni mtume, ndio tungesema Yesu kafa msalabani, alafu wao wakatae kwamba hapana, Mungu hawezi kufa. Inakuwaje wanayesema Yesu ni Mungu, alafu Mungu huyo huyo awe amekufa msalabani, alafu sisi tunayesema Yesu ni mtume ambaye ni binadamu tunasema hakufa? Wallahi, wakati mwingine inauma sana. 24:18 Mathayo, Kumbukumbu la Taurati 16:16 exactly.
Naam, 24:16 Kumbukumbu la Torati nasema
Naam, hapo hapo.
mababa wasiuawe kwa ajili ya dhambi za watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Safi. Naam, rudia tena.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Biblia inasema kila mtu auawe kwa dhambi yake mwenyewe. Swali, Yesu aliuawa kwa dhambi gani?
Waislamu takbir! Huyo ndio babu Profesa Mazinge. Swali, Yesu aliuawa kwa dhambi gani? Majibu dakika 5, hakuna kukwepa hapo.
Yaani msifadhaike. Unajua mwalimu wetu wa Kikristo hana matusi, ana hoja za maandiko. Mazinge hana hoja, hana maandiko, lakini amejaa matusi, msimshangae. Sisi tutampa hoja za maandiko. Kwa hiyo Mwalimu Ndacha, karibu. Karibu sana kwa dakika 5. Safisha mazingira kabisa. Naona watu wanaanza kukunja nyuso, msikasirike. Sasa hata mtu anakuja tu unaanza kukasirika. Tulieni dozi ingie, karibu sana.
Aya, ni ukweli kabisa. Mazinge yeye ananirushia maneno mengi tu, lakini kile na hoji hawajibu. Sasa mimi sikiliza, ameuliza Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi gani? Alifanya dhambi gani ili afe? Sasa mimi naomba nimjibu. Nikishamjibu alafu nirudi kwa maneno aliyoongea. Sasa swali yake inajibiwa na andiko moja tu, Wakorintho wa pili 5:21.
Wakorintho wa pili
Hiyo nitakuwa nimemalizana nayo. Soma tusikie, eh?
inasema hivi, Wakorintho wa pili 5:21.
Ndio. Inasemaje?
Biblia inasema hivi, Wakorintho wa pili 5:21 inasema, yeye asiyejua dhambi
Ndio. Ndio. Inasemaje? Yeye asiyejua dhambi
alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu,
kwa hivyo Yesu ili afe msalabani hakuwa na dhambi, alifanywa kwa ajili yake.
kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Hiyo ndio sababu yake kufa msalabani. Alafu akachukua Galatia 3:13.
Galatia 3:13
Twende hiyo. Hiyo Yesu alifanywa dhambi kwa ajili yetu.
inasema hivi,
Hiyo ndio ilimpeleka msalabani.
Galatia 3:13 Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. Kristo kwa nini? Alafu ananiambia nichukue mkono juu niseme Yesu amelaani.
Amelaaniwa,
Na andiko linasema amefanywa nini?
amefanywa laana kwa ajili yetu,
Kulingana na Mazinge, akifanywa laana amelaani.
amelaaniwa.
Nisaidie Qur'ani 15:91.
15:91
Kwa akili zake sasa sikia, Ndio.
inasema ambao
Hey. Hey.
wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo,
Kuwa kumbe hata Qur'ani imefanywa kuwa nini?
mkusanyiko wa uongo, uongo kulingana na Mazinge.
Kwa hivyo inakuwa nini? Kulingana na Mazinge, ikifanywa inakuwa sasa. Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu, hajalaaniwa. Na kama akifanywa amelaaniwa. Qur'ani imefanywa mkusanyiko wa uongo. Kwa hivyo Qur'ani ni uongo. Ngoma duru. Sasa alafu akaja akaniita mnafiki. Huyu Mazinge tu akaniita mnafiki. Na kwa sababu nimemnyamazia kwa muda mrefu, ili naomba nimjibu. Qur'ani 63:1.
63:1
Mnafiki ni wewe tena kwa haya. Hata Bogo ameniita kafiri siku mbili, kuja urudie tena ndio utajua kitakacho kupata.
inasema wanapokujia wanafiki
Ehe. Yaani mtume anaambiwa wanapokujia wanafiki usemaje?
husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe wanafiki usemaje?
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Mazinge anasema nani?
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa mujibu wa Qur'ani yeye ni Umesikia hiyo Mazinge?
Munafiki.
Mada ya msingi leo, Yesu alikufa ama hakufa? Nimetoa dalili Yesu alikufa, nikaomba andiko moja lipatikane katika uwanja huu kwa walimu wote wako hapa. Yesu hakufa. Hawajatoa, hawajatoa. Andiko wanaloitoa ni linalosema hawakumuua. Hiyo nimekwambia hivi, hawakumuua, Allah ndiye aliyemuua. Akauliza wapi Mungu alimuua Yesu? Wapi? Qur'ani kwanza inasema nitakufisha na nitakunyanyua, nitakuua na nitakunyanyua. Allah amemnyanyua Yesu
Ndiyo
na anasema ndiye amnyanyue, atafanyaje?
ilianza neno tawafa, nitakufisha,
Nitafanyaje? Nitakuua ndio nifanyaje?
ndiyo nikunyanyue.
Kumbe Allah ndiye alimuua nani?
Yesu Kristo akamnyanyua kwake.
Ndiye akafanyaje? Kama hawa ndio walimu mnategemea, ngojeeni siku ya mwisho ndio mtajua. Hawa huyu Mazinge huyu atawapotezeni na atapotea yeye mwenyewe. Mada ya leo, Yesu, hebu nisaidie Warumi 5:6, 7 na 8.
Warumi 5:6, 7 na 8 inasema hivi.
Niko dakika moja, Inasemaje?
Warumi 5:6, 7 na 8 inasema hivi, natumaini halitahairishwa, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kutumainiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Dakika moja Paulo. Ndio. Natumaini. Ndio. Safi. Ndio.
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati tulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu,
Ndio. Ndio. Kristo alikufa kwa ajili ya nini?
ya waovu,
Kristo alikufa kwa nini?
kwa ajili ya waovu.
Yaani maandiko haya yote tunatoa, Mazinge asikii. Na wahurumia.
Hiyo ndio dawa, dawa, dawa. Sindano ni chungu, kuvumilia ndio kupona. Kwa tuvumilie tu. Mwalimu ubarikiwe sana kwa kweli, unafanya kazi kubwa. Ukiangalia we ni mmoja pale, wanafika 30, watabadilishana kama viatu, lakini tutawafundisha tu, maana sisi ni wasomi. Karibu chairman. Asante sana.
Waislamu tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Kajibu hajajibu, likae tu moyoni hapa hapa. Yaani weka hivyo moyoni basi. Babu, karibu.
Yaani mimi ningeshangaa. Yaani mimi niulize swali aje ajibu Ndacha. Mimi nimeuliza Yesu, mtu anayeuawa kwa mujibu wa Biblia, mtu anayeuawa ni yule aliyefanya dhambi. Nikaondoka hapa nikauliza, panda waambie Dhambi aliyofanya Yesu mpaka auawe. Unajua alivyopanda anasemaje? Paulo ndio anasema Yesu alifanywa dhambi. Sasa mimi nimeulizia Paulo, mimi nimetaka dhambi aliyoifanya Yesu mpaka uwawe, ukasema alifanywa, alifanya. Wewe Biblia sasa usomi? Soma hiyo 3:13, soma Biblia Mwafrika.
Galatia 3. Tuko ndani ya Biblia.
Ya Mwafrika.
Biblia Mwafrika.
Biblia Mwafrika. Soma hiyo.
Inasema hivi, Kristo ametufidia katika laana ya sheria, akiwa mwenyewe akiwa mwenyewe laana.
Safi. Mwenyewe laana, mwenyewe sio alifanya, mwenyewe ni laana.
Na sifuniki na iacha hapa.
Na hiyo inakaa hapa hapa, uje ipitie.
Alifanywa laana mwenyewe.
Akasema Mungu anasema nitakufisha. Kwani kuna mtu kakatai haya kwamba Mungu atamfisha Yesu? Sio tunasema ndiyo atamfisha. This is a future tense. Ni wakati ujao. Sasa kama wewe unasema alishamfisha, tuambie kwenye Qur'ani wapi Allah anasema Isa kafa. Mnanielewa mnielewe? Likaja likapanda hapa likapotea kabisa. Mimi nimeliita ili mnafiki, likaja likapiga aya 61:3 likaikata. Soma
Na 53:1.
63:1 likaja likaikata nyui. Wewe unakata haya, hawa wasomi Tanga ni wasomi kuliko wewe na mimi. So, sikiliza hiyo.
Wanapokujia wanafiki husema,
Wanapokuijia wanafiki husema
tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa hakika wanafiki ni waongo, wanasema wasiyoyasadiki.
safi. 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 Umeona hiyo? Ndio hiyo. 1 Mathayo, niulize swali kule kashindwa. 1 Mathayo, nataka nijibu, nataka niulize swali bado dakika moja hiyo.
Mathayo 1.
1 Mathayo 1:18. Nataka kuuliza swali.
1:18 kitabu cha Mathayo inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake.
Bas. Kumbe Yesu alizaliwa na Mariamu. Mwenye kujua uchungu wa mtoto ni mama. Wapi aya kwenye Biblia Mariamu kasema mwanangu kafa?